Ukiangalia pale Narok kwanza, tukianza na Narok, huyu William Ruto amechukua mashamba ya Wamasai, iko 4700 acres pale Masai Mara. Huyu alikuwa Attorney General Justin Muturi ametangaza kila mtu akisikia ya kwamba Ruto alimuita akamwambia, saidia huyu ndugu ya Ntutu, mimi niko na interest kwa hii maneno. Hata governor hako kwa interest, anajifanya anafanya appeal, lakini wako na ndugu yake. Damu ni mzito kuliko maji. Hiyo 4700 ni Ruto na Ole Ntutu na familia yake wamechukua kutoka kwa watu ya Narok. Mimi nataka nihakikishie watu ya Narok ya kwamba Mungu akinijalia, wakiniunga mkono na Wakenya wanikubali nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya 2027, hilo shamba nitairudisha kwa Wamasai. Ukiangalia pale Mau, Uhuru Kenyatta alisaidia kurestore Mau Complex, na mimi nipongeze jamii ya Wamaa kwa sababu kwa mambo ya conservation, kuchunga mazingira, wako kipaumbele. Kwa niaba ya sisi zote watu ya Kenya, jamii ya Maa imejitolea mbele kuchunga environment ndio nchi yetu isikuwe jangwa. Uhuru Kenyatta alirestore Mau Complex. Sasa Ruto amesema hiyo msitu ifunguliwe, watu waanze kukata miti. Sasa ile kazi yote Uhuru Kenyatta alifanya ya kuondoa ile watu walikuwa wanakata miti Mau, sasa Ruto amefungua factory ya furniture kwao pale inaitwa Kapsowar. Yeye mwenyewe ndio ameweka watu yake kukata miti kwa Mau Forest, aende akajenge bao. Sasa Wamaa lazima wakuwe na kiongozi ya kutetea, na ni mimi Riggy G nitawatetea Wamasai, na mimi niseme hatutakubali, hatutakubali Mau Complex iharibiwe na William Ruto. Ukiona pale kulitokea uamuzi wa koti ya kwamba mtu yeyote alichukua shamba kinyume na sheria hatakiwi kupewa compensation. Jamii ya rais ilikuwa hapo ikatolewa. Sasa anachukua mali ya umma kucompensate watu ya jamii yake, na ana shida akisema sisi ni wakabila, na koti imesema kama uliingia ukachukua mali ya umma kinyume na sheria hutakiwi upewe compensation. Yet at the same time wale wa Maa walifukuzwa Orkuto na walikuwa ni shamba yao, their land ambayo ilikuwa adjudicated. Wamefukuzwa wakati ya mtihani, wamefurushwa kama wanyama, wamefukuzwa kama swara, watoto wamehangaishwa,